Na mtazamaji, hii leo kinara wa Azimio la Umoja ameweza kuongoza mkutano mkubwa ambao umefanyika kule maeneo ya Kamukunji, ambapo Raila ameweza kuongoza mkutano huu ambao umeweza kuhudhuriwa na viongozi wengi, akiwemo yule ambaye ni Bi Martha Karua, yule ambaye ni Eugene Wamalwa na pia yule ambaye ni katibu wa chama Jubilee na mzungumzaji Jeremiah Kioni, miongoni mwa viongozi wengine. Na Raila Amolo Odinga ameweza kumsuta Rais William Ruto kwenye hotuba yake hii leo, ambapo amesema kwamba Rais William Ruto aliweza kuwalazimisha wabunge kuweza kupitisha mswada wa kifedha mwaka 2023 kwa lazima ili kuweza kuwatosa Wakenya ushuru wa juu. Sasa Raila Amolo Odinga ameweza kutoa onyo hili kali na akisema kwamba sasa atakuwa anawalazimisha Wakenya ama atakuwa anawashauri Wakenya kususia huduma muhimu ambazo zimeweza kuongezwa ushuru hapa nchini Kenya, akisema sasa kama wewe ni mfanyikazi basi unafaa ama amesema kwamba waajiri wanafaa kuweza kuambia wafanyikazi kutembea kwa miguu badala sasa ya kuweza kulipia gari ili serikali ya Kenya Kwanza iweze kujua kwamba iliongeza bei ya mafuta, lakini sasa mafuta haya yatakuwa yanatumika. Ni maneno yake kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ambaye amesema kwamba serikali yake Rais William Ruto haisikizi malalamishi ya Mkenya wa kawaida, na akisema kwamba liwe liwalo, wao kama Azimio la Umoja sasa wataanza kampeni ya kuweza kuwashauri Wakenya kususia bidhaa muhimu za serikali ambazo zimeweza kuongezwa ushuru. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.